Vyama vya ushirika nchini vimetakiwa kujiunga na mfumo wa uendeshaji wa vyama hivyo kwa njia ya kieletroniki ili kurahisisha utendaji kazi ikiwemo kuongeza uwajibikaji wao. Leo na Mkuu wa Wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika kwa watendaji wa vyama vya ushirika mkoani Tanga. Amesema kuwa mfumo huo umekuja kumaliza changamoto za kiutendaji ambazo zilikuwa zinavikumba vyama hivyo na sasa wataweza kuongeza uwajibikaji katika ufanyaji kazi wao.
Mafanikio ambayo tunatarajia kuyapata, kwanza, vyama vitasajiliwa kupitia mtandao. Lakini pili, tuna changamoto kubwa sana ya utunzaji wa nyaraka zetu. Na kwenye hivi vyama vyetu kuna wakati mwingine ukikutana na katibu na mwenyekiti mbabe, nyaraka zote anazitunza nyumbani kwake. Na kila mwanachama ambaye unaona kabisa analeta hoja, basi anatengenezewa tuzengo, hafai, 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 hafai. Na ubaya au uzuri, vyama vyetu vya ushirika vinaendeshwa kwa mifumo tu kama siasa za mitaani. Kwa hiyo ukiwakuta wale wababe wa siasa za mitaani, kuna wakati mwingine huwa wanakuwa na influence kubwa sana kwenye vyama vyetu vya ushirika. Lakini katika hilo niendelee kusisitiza makatibu wetu ambao ndio kimsingi watakuwa wana wajibu wa kuingiza taarifa, tujitahidi kuwa waadilifu. Kumekuwa kuna changamoto, baadhi yao, sio wote, baadhi yao wamekuwa wana shida kwelikweli. Mifumo hii ya kielektroniki siku zote inahitaji vitendea kazi hivyo hivyo vya mifumo ya kitehama, ikiwemo kompyuta, sijui na vitu vingine. Tunajua vipo vyama ambavyo vina uwezo, vipo vyama ambavyo havina uwezo. Ni vyema sasa tukatengeneza moja ya vipaumbele vyetu kununua vitendea kazi, ili mwisho wa siku mfumo huu ambao leo tutakwenda kufundishwa tuweze kuutumia. Tunaweza tukafundishwa alafu tukarudi huko, kama huna kompyuta ni sawasawa na bure. Tutajikuta tena tunataka kuanza kukusanya karatasi, kuanza kujaza hizo nyaraka. Na naomba niwaambieni tu, mifumo hii ya kitehama kwa namna moja ama nyingine inatusaidia kupunguza hata gharama. Kuna zile gharama za kusafiri, umetoka kwenda kwa mrajisi, kupitia hii mifumo inawezekana mkafanya tu mawasiliano huko huko na mwisho wa siku kila kitu kikaenda sawa.
Naye mrajisi msaidizi mkoa wa Tanga John Henjewele amesema kuwa jumla ya vyama 183 kati ya 246 vilivyopo mkoani humo vimeweza kujiunga na mfumo huo.
Baada ya mafunzo haya, tunatarajia kwamba watendaji hawa vyama vya ushirika pamoja na baadhi ya viongozi ambao wamehudhuria yataweza kuwasaidia sasa kuweza kurahisisha utendaji wao wa kazi za kila siku katika maeneo yao. Na sambamba na hilo, tuendelee kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuendesha serikali kimtandao, na sisi ushirika ni sehemu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita. Tunayo fahari kubwa katika utekelezaji wa mipango hii mizuri ya serikali, lakini nasi pia kama wasimamizi wa vyama vya ushirika inatusaidia kurahisisha katika usimamizi. Tunategemea kwamba mifumo hii sasa itaunganisha ushirika na kuwa kama kijiji kidogo, lakini kumbe katika sehemu kubwa ya nchi yetu. Na mafunzo haya yamekuwa yakiendelea katika mikoa yote 26 ya Tanzania. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba sasa Tanga na sisi tukishaunganishwa itakuwa ni sehemu ya mikoa 26 ya Tanzania.
Tu vinapata tatizo au kiharusi vikikumbana na viongozi ambao si waadilifu, viongozi ambao wana dhamira ya kujinufaisha badala ya kunufaisha wanachama. Hilo ni tatizo kwenye vyama vyetu. Kwa sisi ambao tuna umri kidogo mwingi, tunajua huko tunakotoka. Vyama vingi vimekufa kwa sababu ya viongozi. Tatizo ni viongozi ambao si waaminifu.
Mafunzo ya mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika yanatolewa kwa vyama vyote vya ushirika nchini, lengo ikiwa ni kurahisisha uwajibikaji na usimamizi ikiwemo kuunganisha ushirika. Amina Omari, Daily News Digital.